Ikiwa Mungu amekupa neema uhai, anaweza kubadilisha mambo wakati wowote. Jambo la msingi ni kukaa kwenye ramani ya Mungu. Kaa kwenye ramani ya Mungu, msubiri Mungu, mwamini Mungu, mche Mungu, vumilia. Mungu ni mwaminifu. Kila ahadi ambayo amemwahidi mwanadamu kwa hakika hutimiza. Usikubali kukata tamaa. Usikubali kuishia njiani. Kushindwa ni mpango wa mwanadamu. Kushinda ni mpango wa Mungu. Mungu ni mshindi, anaweza mambo yote. Hata kama katika hali ya kawaida kibinadamu tunaweza tukaona haiwezekani, lakini kwa Mungu inawezekana. Huenda kwa fikra zako, kwa elimu yako, kwa fahamu zako na kwa taratibu za kibinadamu, kuna jambo ambalo ukiliangalia unaona haliwezekani, lakini kwa Mungu linawezekana. Najua wakati wa kusubiri ni wakati mgumu sana. Neno la Mungu linasema kwamba kilichotarajiwa kikikawia, moyo ugua. Wakati wa subira ni wakati ambao moyo unaweza kukata tamaa, moyo unaweza kufikiria mengi, lakini nataka nikutie moyo kwamba kilichokuwa cha mpango wa Mungu huwa kinakuja kwa wakati. Kile ambacho Mungu amekikusudia kwako huwa kinakuja kwa wakati ambao umekusudiwa. Ni kweli wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi. Kuna watu, kuna baadhi ya vitu walivitaka vikapatikana kwao, alafu vikaleta matatizo makubwa. Baadaye wakasema ni bora tusingevipata. Lakini nataka nikwambia kwamba kile ambacho Mungu amekileta kwa wakati kinakuwa ni bora zaidi, kwa sababu Mungu anakuwa amekuandaa na amekiandaa kile kitu kwa wakati wake. Ninakusihi katika jina la Yesu, kwa hitaji lako lolote lile, kwa maombi yako yote yale, usikate tamaa. Imekupasa kuendelea kuomba kila siku. Mwamini Mungu, kwa wakati wake Mungu atatenda. Maombi haya yatakusogeza katika imani yako. Maombi haya yatachochea nguvu za kimungu ziweze kutimiza kile ambacho Mungu amekusudia. Ukweli wa mambo ni kweli, kunakuwa kuna vizuizi vya kuzuia. Hata wakati wa Danieli alipokuwa kwenye maombi, alipoanza tu kuomba Mungu alijibu, lakini wakuu wa anga au mkuu wa anga alizuia majibu yake. Lakini kwa wakati wa Mungu, malaika alienda kupambana na yule mkuu wa anga, akaweza kuachia majibu na majibu yakaenda kumfikia mtumishi wa Mungu. Nami nakuombea, huenda kuna mkuu wa anga anazuia majibu yako. Nyumba tunazokaa huwa zina wakuu wa anga. Mazingira tuliopo huwa yana wakuu wa anga wanaotawala anga hilo. Kuna wakuu wa anga wanaotawala eneo lako la biashara. Kuna wakuu wa anga wanaotawala eneo letu la kulala. Unaweza kuona kawaida, lakini kuna wakuu wanatawala hapo. Na ndio maana unaweza kuona ni jambo la kawaida, kuna mtu analala usiku ananyolewa nywele, na anaamka anakuta kweli nywele imenyolewa. Ukijifikiria unaona ni jambo la tendo kabisa kwamba inawezekanaje nywele zikanyolewa na nywele zikawa hazipo. Kuna mwingine akilala akiamka kuna mashambulizi anayapata kabisa, na mwili wake anaona kabisa kwamba ulikuwa kwenye mashambulizi. Kwa utagundua kwamba kuna wakuu anga wanaotawala, wanaweza kuingia kwenye nyumba zetu hata kama tumefunga kwa vifungo vyote, tumefunga na kuweka walinzi, wao wana njia zao za kupenya kwa sababu ni wakuu wa anga. Lakini maombi haya yatakupeleka mahali ambapo Mungu ataenda kuondoa kila vizuizi katika maisha yako. Acha nikuonyeshe maandiko matakatifu kwa uchache na niombe na wewe kwa imani. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 9 na mstari wa 23 ya kwamba Yesu akawaambia, ukiweza na ukiamini yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Yaani ukiamini yote yanawezekana. Kwa maana hiyo hakuna neno lisilowezekana kwa mtu anayeamini. Ukiamini yote yanawezekana. Kitabu cha Injili ya Luka sura 18 mstari wa 27, Yesu alikuwa anazungumza mambo haya na tunaona mambo makubwa ambayo Mungu aliyafanya. Na Biblia inasema kwamba akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Ni kweli kabisa kuna mambo kwako yameshindikana. Ni kweli kabisa katika hali ya kawaida ukiangalia mbele unaona giza. Huoni mtu wa kukusaidia, huna ndugu wa kukuokoa, huna mtu wa kukuvusha, huna mtu wa kukwambia kwamba utakuwa wakati fulani ndio wakati sahihi kwako. Lakini nataka nikwambia kwamba wakati ambao Mungu amekusudia utatimia kwenye maisha yako. Na maombi haya yataenda kusogeza mahali pa kusudi la Mungu. Jitie nguvu, usiogope. Mahali ambapo ulikata tamaa, inua imani yako tena. Anza kuamini kwamba inawezekana. Mungu ni mponyaji. Mungu ni mjibuji wa mahitaji yetu. Yaani anaweza kujibu zaidi ya vile tuombavyo. Weka tu imani kwake, muamini tu Mungu. Najua kuna wakati maumivu yanakuwa ni makali. Kuna wakati mashambulizi yanakuwa ni makali. Nasema wakati huu sijui kama nitavuka, wakati huu sijui kama nitapenya. Jaribu kufikiria Mungu amekuvusha kwenye mangapi. Huenda wakati huu usingekuwa wakati wako wa kuishi, kwa sababu huenda adui aliweka mitego mingi kwa ajili yako, lakini Mungu amekuepusha na kuvusha. Huenda umepitia kwenye magonjwa fulani ambayo kwa hakika ukasema haya nitakufa, lakini Mungu amekutetea.
Kuna ajali fulani ambazo ulipitia ukasema sijui kama nitavuka, lakini Mungu alikuvusha. Kama Mungu alikuvusha kwenye yale, Mungu alikuokoa kwenye yale, amini hata kwenye hili ambalo liko mbele yako, kwenye yale ambayo unayaona kwa ndugu zako, yatapita. Hakuna jambo linalodumu daima. Hakuna kitu kinachodumu na kusimama milele. Kinapita, kinapita. Ulikuwa na watu uliowapenda ambao ni ndugu zako, ulithamini na uliwathamini, lakini leo hii huenda hawapo. Kulikuwa kuna watu ambao ulifikiria utaendelea kuwa nao katika maisha yako, lakini wakati huu hawapo. Kumbe Mungu anaweza kuondoa baadhi ya watu kwenye maisha yetu ili kutufikisha mahali ambapo amekusudia. Na wakati ambao Mungu anataka atimize kusudi lake, anaweza kutufanyia chochote. Yanaweza yakatokea yoyote. Tunaweza tukajifikiria vyote vile kwamba sasa Mungu inakuwaje? Mbona ni kama naenda kuangamia? Mbona kama naenda kupotea? Mbona kama ndo naenda kufa? Mbona ndo mambo yanavurugika zaidi? Kumbe Mungu anarekebisha. Kumbe Mungu anataka utukufu uwe wa kwake. Inua tena imani yako, inawezekana bado. Bado inawezekana. Usikate tamaa, usiishie hapo. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Weka tu imani yako kwa Mungu. Endelea tu kuomba. Jitie nguvu katika maombi. Ushindi upo. Ushindi upo. Kuna wakati utanipa ushuhuda, utasema mtumishi wa Mungu, yale maneno ulisema nimeona Mungu akinitendea. Yale maneno umesema nimeona Mungu akifanya kwenye maisha yangu. Tuende mbele za Mungu sasa katika maombi. Kama kuna mahali panakusumbua, gusa mahali hapo kwa imani. Na kama hauna mahali panapokusumbua, inua tu mkono wako, omba pamoja nami. Unaweza kufunika macho ili uweze kupata muunganiko au connection ya kimaombi. Bwana Mungu, nakushukuru. Mungu hujawahi kushindwa. Hata kwenye hili Mungu naamini unaweza. Mungu ni mwaminifu. Hakuna maombi ambayo nimekuomba Mungu hujajibu. Kila nilipokuomba ulitenda, ulifanya. Ili ijulikane kwamba kuna Mungu, kutana na mtu huyu wakati huu. Kutana mahitaji yake. Kuna mtu amefika mwisho. Kuna mtu mawazo yamekuwa mengi kichwani mwake. Kuna mtu anahitaji mkono wako Mungu. Kuna mtu anahitaji wokovu wakati huu. Kuna mtu amechoka kuitumikia dunia, ameona kurudie wewe. Ameona amini katika wewe. Kuna mtu mwingine amekuwa na imani zingine, lakini leo hii ameona jiunganishe na maombi apate msaada wa kiroho. Mungu, ninakusihi kwa jina la Yesu, maana imeandikwa tuombe lolote kwa jina la Yesu nawe Mungu utatutendea. Na imeandikwa Kristo Yesu ni njia ya kweli na uzima. Kwa kuwa Kristo wewe ni njia, unaweza kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Na kuomba Bwana, fanya njia kwa mtu huyu, fanya njia kwa mtu huyu ambaye ameinua mkono wake. Mwingine amegusa mahali panapomsumbua, mwingine anaomba umsaidie, mwingine anahitaji wakati huu umtendee muujiza, umtokee. Mwingine anahitaji ulinzi, mwingine anahitaji afya, mwingine anahitaji amani, mwingine anahitaji ndoa, mwingine anahitaji Mungu mvushe kwenye mapito yamekuwa ni magumu, mashambulizi, watesi wanainuka, wamemuinukia, wanasimama kila siku wanacheka maisha yake. Baba, katika jina la Yesu, kwa neema ambayo umeweka ndani yangu, shusha nguvu yako sasa, shusha nguvu yako sasa, shusha nguvu yako sasa. Natamani kusikia ushuhuda, natamani kusikia ushuhuda kwamba umemfungua mtu huyu, kwamba umemponya mtu huyu, kwamba umemjibu mtu huyu. Jibu mahitaji yake. Mwingine hana hitaji lolote, lakini anatamani uwepo wako. Roho Mtakatifu shuka, shuka kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu shuka, shuka ukamtendee, shuka ukamjibu, shuka ukamuonekanie katika jina la Yesu. Naongeza nguvu za Mungu kwako, na kama kuna mapepo na nguvu za giza ambazo zimekukamata, ambazo zimefanya mambo yako yawe magumu, ambazo zinavuruga njia zako, zimevuruga mikono yako, zimevuruga hatua zako, zimevuruga mambo yako yasiende sawa, naombea kama kuna madhabahu ya giza iondoke. Na amuru kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu ya kipepo, roho ya wakuu wa anga kwenye maeneo ambayo tunakaa, kuna wakuu wa anga wamejimilikisha utawala katika ulimwengu wa roho, wametuletea mandoto mabaya, wanatuletea mashambulizi, wanainua watesi, wanainua hofu na vikwazo, roho za mauti. Na kataa kwa jina la Yesu. Enyi wakuu wa anga, na amuru moto kwa jina la Yesu. Natuma mawe ya chuma, natuma mawe ya chuma yawapige kwa jina la Yesu. Achia njia za mtu huyu, achia wepesi wa usiku na asubuhi, achia kazi ya mikono yake, achia mambo yake ende sawa, na kufungua kila kamba iliyofunga mikono yako, na amuru ikuachie kila kamba iliyofunga shingo yako iliyokuwa inakuongoza, na amuru ikuachie kamba zilizofunga miguu yako, mawazo machafu, fikra mbaya, toka kwa jina la Yesu. Vikwazo na uharibifu, kukataliwa na kucheleweshwa, na kataa kwa jina la Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu, kama mwana wa mfalme basi unafaa kuishi maisha ya kifalme. Na kataa roho ya aibu kwako, na kataa mtazamo mbaya kwako, na kataa roho ya mawazo mabaya kwako, na kataa roho ya kusingiziwa, roho ya kutengenezewa kesi za uongo. Nafuta kwa jina la Yesu. Naita kibali chako, naita neema yako, naita nyota yako ikaangaze na kung'aa katika jina la Yesu. Vifungo vyote vikuachie, mateso yote yakuachie, vikwazo vyote vikuachie. Kila adui alisimama kwako kama kikwazo kuzuia, Toka kwa jina la Yesu. Natuma radi ya moto, natuma mawe ya chuma yalipue madhabahu, yalipue ngome, yalipue kazi ya giza katika jina la Yesu. Pokea muunganiko wa kufunguliwa, pokea amani, uchungu kuondoke. Ni kweli umeumizwa, ni kweli una maumivu, unatokwa machozi kwa sababu ya magumu. Na achilia damu ya Yesu Kristo. Mungu akutetee. Mapito ya ndoa yanakutesa, unawaza itakuwa mpaka lini, unawaza itakuwa mpaka lini. Mungu akutokee, abadilishe tabia, aondoe vikwazo na vigiza katika jina la Yesu. Uharibifu wote na uondoa, roho ya hofu, roho ya kuchukiwa na kuandamwa, toka, toka katika jina la Yesu. Na kuamuru ewe adui ushindwe. Kila kazi za uganga na uchawi zinazoendelea kwa siri na zivunja na kunyamazisha, na tamka ushindi kwako. Pokea uponyaji kwenye afya yako, pokea uzima kwenye mambo yako, pokea wepesi kwenye kazi ya mikono yako. Kila unalolifanya na amuru libarikiwe. Pokea baraka za kimungu, pokea amani. Roho ya mafarakano kwenye familia na kataa, roho ya uharibifu kwenye familia na kataa, na tabiri ushindi. Pokea ushindi kwa damu ya Yesu. Na tabiri ukafanyikiwe, na tabiri ukainuliwe, na tabiri baraka za Mungu ziambatane na wewe. Nenda kashinde. Pokea nguvu, pokea wepesi, hofu na woga toka, vikwazo, kuchoka na kuishiwa nguvu na magonjwa uliopewa, mataarifa mabaya na kemea, toka roho ya taarifa mbaya, toka taarifa mbaya. Maagano ya kale na yavunja kwa jina Yesu. Maagano ya ndoa na mahusiano na yakemea. Roho ya kutokuolewa toka kwa jina Yesu. Roho ya kukaa kwenye dhambi, kuna roho inakuwaka tamaa, kuna dhambi inakuja ndani yako, inakuja kwa nguvu, inakukamata, inachukua mwili wako, inachukua fikra zako, unashindwa kujizuia. Majini maaba, majini maimuna, makata na uharibifu, pigwa moto kwa jina Yesu. Lipuka, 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 lipuka. Roho ya giza, kutokupata uzao, kufungiwa uchumi, na futa, toka, achia mikono hiyo, toka, achia miguu hiyo, achia nyayo za miguu, achia nyayo za miguu, achia hatua katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na kufungua na achilia baraka za Mungu ziwe pamoja nawe. Wewe ni mshindi, nenda kafanyikiwe. Pokea muujiza na uponyaji, pokea kwa jina la Yesu. Uwe hai, uwe mzima katika jina la Yesu, amen. Mungu akutendee mema. Ni mimi Pastor Godwin Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Naamini Mungu amekuhudumia, amekufungua na amekutendea mema. Usiogope, neema ya Mungu iko pamoja na wewe. Mungu akujibu sawa na haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Unatamani kuonana na mimi? Basi siku ya kuonana na mimi kwa hapa Dar es Salaam ni siku ya Jumanne. Muda ni kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Naona na mtu mmoja mmoja. Ikiwa unahitaji kuwasiliana na mimi, hauna mawasiliano yangu, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp. Tafadhali, wengi mnanipigia kawaida na mnatuma message kawaida. Ninashindwa kuhudumia kwa sababu watu ni wengi. Nitafute kwa njia ya WhatsApp kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Unasikia amani ya moyo wako kujiambatanisha au kujiunganisha na maombi haya kwa sadaka yako ya hiari. Karibu kwa sadaka yako kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu amekutendea mema, unataka umshukuru Mungu, unataka utoe zaka, yani fungu la 10 na mengineyo kwa wale ambao ni watoto wangu wa kiroho na wahudumia kutoka duniani kote. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema, uwe na wakati mzuri.